Yap, karibu tena kwenye Wanaume. Hii ni episode nyingine na topic ni nyingine.
Eh,
Mimi naitwa yule boy Kachi, lakini niko na ndugu yangu.
Mr. Tonge Nyama.
Yeah, shukran sana kwao Fimifu Barbershop, bado wanaendelea kufanya mwonekano wangu uko vizuri.
Yeah. Mm.
Ndugu yangu ni mbishi atakwenda, lakini wanapatikana pale Kihonda Mazimbu Road.
Mm.
Wanatoa huduma za usafi wa kichwa, uso, miguu na vitu vingine, mambo ya scrub na nini. Bei ni nafuu na gharama ni nzuri kabisa.
Mm. Ndio.
Hii hapa ni Wanaume na topic yetu kwa leo
Yes. Eh, ni nafasi ya mwanaume.
kwenye familia.
Eh.
Mwanaume ana nafasi gani kwenye familia? Lakini mwanaume kwenye familia yeye ni nani na anatakiwa afanye nini, majukumu gani yanamhusu mwanaume, lakini pia wajibu, haki zake.
Mm. Mm. Eh. Eh. Ili tukiangalia kwenye familia tujue kwamba hapa mwamba yupo. Yaani hapa eh, eh, eh,
Lakini mwamba ana haki zake. Sawa bwana. Sawa. Karibu sana. Shukran kwa wale ambao wanaendelea kutupa comments kwenye mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia ambao wanatuachia comments YouTube.
yes. Mm.
Shukran sana, tunazipokea na tumefurahishwa na upendo ambao wanatuonyesha.
Mm. Ingawa wanawake ndo wanaonekana wanakuja juu sana.
Inachanganya kidogo kipindi, mambo ni yetu.
Jambo la kwetu wao wanakuja juu.
Sawa, tukiangalia nafasi ya mwanaume kwenye familia, tunaona mwanaume ni baba kwanza.
Mwanaume baba. Yeye ni kichwa, kwamba mlinzi.
Baba kwa maana pia ni kichwa, kiongozi.
Eh,
Sasa kama kiongozi,
ndio.
unaposema kiongozi, unajua kiongozi ana majukumu yake
Ehe, ana majukumu yake ambayo yeye
ambayo yeye lazima afanyaje, ayatekeleze
na wao wamfate yeye.
yeye. Sawa bwana.
Ndio.
Majukumu ya mwanaume kwenye familia
Mm. Mm.
ni kama yapi?
Mwanaume kwanza kuhakikisha familia ipo kwenye ulinzi, iko salama kabisa na vile vinavyotakiwa kupatikana, si ndio?
Ndio. Mahitaji. Ndio.
Inatakiwa yapitie kwake, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu tena kingine ni kwamba yeye mlinzi, sawa, mimi naona
Mahitaji ya familia, hilo ni jukumu lake kwenda kutafuta.
mahitaji kutafuta, yani kwamba vipo hapa.
Lakini sasa mwanaume yeye anabaki kuwa kiongozi ambaye anaongoza, anaipa familia mwongozo, sio kwamba hichi kinatakiwa kifanyike hivi, hichi kimepatikana hivi, inatakiwa kitumike hivi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ndio. Ndio.
Ila kwenye hayo majukumu mwanaume kusaidiwa kuna ubaya?
Mm. Ah! Sio ubaya, sio ubaya.
Au ndio itakuwa analelewa?
Au yani kwa hali ya kawaida, wewe si kiongozi, si una wasaidizi kaka? Wewe unakamilishaje yote?
Lakini sisi tukija huku sisi kijiweni,
Kwa hali ya kawaida
analelewa.
sema hiyo nayo inatufanyaga sisi tufeli, tupate maumivu ya kutaka kuprove ni kidume,
Unakubali kubeba maumivu, unajitutumua ili tu usionekane kwamba yule mke wake anamsaidia.
kumbe chali. Ndio maana tunakufa mapema pia. Sasa majukumu yachukue, anayo ndani, anayo nje, kama sehemu tatu hivi.
Mwanaume kusaidiwa majukumu yake si jambo baya.
Mm.
Wewe ni mke sawa, umeolewa au labda ni mwanamke unaishi tu na mwanaume, lakini mmeshakubaliana mnaishi wote pamoja.
Mm. Ndio. Eh, ndio.
Kumsaidia baadhi ya majukumu sio kosa. Mna mtoto, mwanamke una kipato sawa, ukaenda ukalipa ada.
Ndio. Eh. Eh.
Mbona umeguna sana?
Hapana.
Haiwezekani.
Katika 100 wanawake wenye mioyo hiyo, wewe la mwanamke unaigusa.
Sasa Sasa yani si tunasaidiana?
Hela ya mwanamke kwanza anakudai.
Mimi nitalipa kodi mfano. Mimi nitalipa kodi. Yeye analipa ada ya mtoto.
Sasa ile hela alolipa ada ya mtoto utailipa wewe.
Inakuwa deni. Inakuwa deni. Kwa nini inakuwa deni?
Si majukumu yako.
Sawa, si tunasaidiana? Yaani mimi nitafanya vingine vikubwa vikubwa, vidogo vidogo unisaidie.
Kuelewa hilo. Kwanza wewe mshahara mwanamke unaugusa.
Wa moto.
Hey.
Sasa kutakuwa kuna maana gani?
Hey.
Tunaishi wote, sawa? Tunaishi wote. Familia tunaendesha pamoja.
Ndio.
Mimi nachukua hayo majukumu yote. Natafuta pesa nakuja, nahudumia watoto na kuhudumia wewe, nafanya nini? Wewe unaingiza pesa, unajenga nyumba yako peke yako.
Sasa si bora ajenge nyumba,
Inaenda
anaenda kununua vijola. Nakwambia bro, anaenda kununua vijola, akikutana na wenzake, yeye ndo bosi. Nakwambia unaweza baba ukatoka zako huko kazini huko, si ndio? Au jala inaweza kuwa amekula.
Alafu nasema hamna kitu, sikuacha. Unapigika, unaenda, unachakalika, unafanya nini? Alafu ukirudi nyumbani inakuwa ni kitu tofauti.
Hey. Hey.
Ili tumshtakie mama ili.
Ili la kumwambia mama kabisa.
Ili la kwanza. Mama la kwanza ili.
Mama Kizimkazi.
Kwenye mgawanyo wa majukumu ya nyumbani, tusiumizane.
Tunaumia.
Mimi nifanye na wewe ufanye. Ndio tunaenda pamoja.
Si ndio?
Alafu tunasema ni mwili mmoja.
Na mwili mmoja, sasa mwili mmoja.
Sasa kwa nini cha kwangu tu ndo kitumike?
Naumiaje mimi sasa? Alafu wana ile wanasema kwamba wewe nanili wewe uko ukija ukifa huko unatuacha.
Kwenye wakiwa wanatukumbusha sisi wanaume kwenye jambo la msingi, wana kauli ambazo unaweza ukawa unaanza kujisikia vibaya. Mtu anakwambia unachukua hela umeenda kununua sijui gari la milioni 20. Unashindwa kuwekeza, unataka ufe watoto wako waje walipe shida.
Kwa nini usife wewe?
Kwa nini mimi?
Kwa nini usife wewe? Mambo gani mpaka kwenye kufa tena unataka unitangulize?
Alafu kwenye majukumu yote inakuwa ni watoto wako. Watoto wako viatu vya shule hawana.
Sasa wakikua
Watoto wako hivi na hivi. Hapo hapo kashakuwa ndo mtoto wako. Akiwa mdogo mwanae.
mwanae, alafu
Ila akianza kutembea tu
akikua zaidi kupata mafanikio kwake.
wa kwake. Pesa katuma mwanangu.
Wao wanataka wanufaike tu, yaani wao wanataka faida tu.
Yaani taratibu kidogo, taratibu. Inaanza mtoto atakapozaliwa. Mtoto wangu. Mtoto wangu ana pampers. Mtoto wangu sijui ana nini. Mtoto wangu amefanya hivi. Akinyanyuka kidogo akaanza kutembea. Mtoto wako amelilia chipsi za watu. Tuma hela
Ukorofi huwa milisi kwako.
wa kwako, mtoto wako anavyoenda shule, mtoto wako hana viatu vya shule. Mtoto wako school bus, mtoto wako tumekuza, kapiga zake chuo, kapiga zake chuo, kaajiriwa.
Katoboa mwana katoboa, yaani au ndo kama Eliudi.
Mwanangu kanijengea. Sio tumejengewa, haiwi tumejengewa. Mwanangu kanijengea. Ikitumwa pesa usiombe ikapitia kwenye simu yako, afu akaambiwa bwana nimemtumia mzee hapo 200,000. Mwanangu kanitumia hela, ni gea langu. Hapo inakuwa mwanae.
Hapana.
Ila akivurugwa wa kwako.
Sasa lianze kuvuta bange. Livurugike.
Akivurugika wa kwako.
Akivurugika litoto lako hili.
Yaani hili toto lako
Ndio maana yani sijui nani alimtuma nikazaa na wewe.
yamekuwa hayo. Si wa kwako huyu ulisema.
Yaani wao wanapenda faida.
Kwa wanawake mjaribu kutuangalia na kwa upande mwingine pia sisi wanaume. Wanawake wanaficha hela. Kaka, mwanamke anaficha.
Mtakula kitu cha ajabu, lakini yeye anayo. Anacheza mchezo, yupo kwenye kikundi, yupo kwenye kikoba, kila sherehe yeye anaenda.
Au sasa siku akikuonea huruma, wewe unashangaa umefeli kabisa, una hata 50. Anakwambia shika hii hapa 5,000.
Si ulisema huna?
5,000 umeitoa wapi na kodi ya mwezi naachaje mimi?
Si ulisema huna? Kwa hiyo ndio hivyo, wanawake tujaribu, wanawake mjaribu kutuonea huruma na sisi ambao mnatuita baba, mnatuita viongozi au kichwa cha familia.
Kabisa.
Ukitubebesha mzigo mkubwa sana, hata uwezo wa kufikiria pia kufanya sasa huo ufanisi wa kufanya kazi ambazo tunazifanya unayumba.
Tunayumba.
Hata ile amani ambayo unaitegemea nyumbani inakuwa haipo.
Inakosekana. Muda mwingine tunaenda huko kwa mengi.
Kuna mwingine anaamua awe na sehemu nyingine, alafu kuna mwingine anaamua mimi sasa nikitoka jobu mimi nikitoka jobu napita sijui nini nini pub, vyuma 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 vyuma, kwisha habari.
Kwa mengi. Vyombo. Vyombo. Akirudi nyumbani kazima. Siku imeisha.
Kuepuka tu,
Huyo huyo kakimbia. Sasa kuna situation bora hivyo.
unaepuka.
Kaka, unakutana na mke vuvuzela bro.
Makelele tu. Bora bwana. Sawa. Majukumu ya mwanaume yanafahamika, ni kuhakikisha familia inakuwa iko sawa,
Sawa, ndio.
gharama zile za nini za kuendesha familia na nini.
Lakini sasa kuhusu haki sawa, ndo mambo yenyewe haya.
Lakini
Wewe unaenda huko unafanya kazi, basi kidogo na mimi huko kidogo.
mimi nikitoa hichi na unatoa hichi. Ukirudi umerudi hata na kisado cha nyanya, vilimao kidogo na nini. Mimi nikirudi natia hela ya nyama.
Ujue hata wa chini wa wengine madogo kule wanaogopa kuoa.
Wanaona
Akimwangalia bro, anaona bro mbona anapauka sasa hivi?
mbona bro kama anazeeka.
Alafu anasema eti ndoa tamu. Ndoa tamu kwio.
Umeona bwana? Umepigaje hapo?
Kwio.
Hiyo ipo hiyo kwenye wanaume.
Samahanini wanaume wenzangu.
Huyu. Haya, twende tu.
Si support bro.
Sawa. Wanaume wana haki kama ambavyo wanawake pia wana haki zao.
Ndio.
Wanaume wana haki.
Kabisa.
Haki za nyumbani pale, mfano wewe haki yako nini pale nyumbani pale?
Mimi hapa.
Kitu ambacho unaona hii haki yangu kabisa hii, yani lazima nipewe. Ipi?
Umeelewa?
Haki yako ya kwanza ni ipi?
Si ndio? Ya kwanza hivi.
Ipi? Tendo la ndoa? Aha. Haki ya tendo la ndoa, mwanaume ndani ya nyumba lazima awe na haki na lazima apewe haki ya tendo la ndoa. Ni haki yake.
Sasa mkwaze, mvuruge.
Ukiachana hata na kuvurugwa tu, kuna watu hichi kitu wananyimwa.
Kabisa kabisa, wana tunao, mbona tunaongea vijiweni bro?
Ila picha ya nje watu watasema, ah, yule hana akili, ana mke wake mzuri tu, lakini anaenda anatembea na wanawake wa ajabu ajabu mtaani.
Sasa
Hajui au watu hawajui huku nje kwamba jamaa ndani mzigo hapewi.
Ndio. Ndio. Sema wengine wale wenye mioyo migumu vijiweni kwenye kahawa wanaongea.
Bwana mimi sipewi. Amna bwana.
Mimi nimekutana na miamba.
Amna bwana.
Nimekutana na miamba. Utabahatika kukutana nao.
Hivi sehemu sahihi ya kwenda kulalamikia hili, mwanaume apewi haki yake ya tendo la ndoa, apewi haki ya tendo la ndoa, ni wapi? Kwa mzazi wa mwanamke, kwa shehe?
Sisi hatusikilizwi kaka. Hatusikilizwi.
Hiyo haijulikani unaenda kusema wapi hiyo?
Wewe unajua wapi?
Sio kwa mashehe au wachungaji au kwa wazazi wake mwanamke.
Wapo sasa.
Ila kwa wazazi wake mwanamke inawezekana.
Unaenda unasema, ukiondoka wanakuchamba.
Nakwambia bro, wanakuchamba kaka.
Afu muda mwingine mtu ananyimwa haki ya tendo kwa sababu tu alikataa kumpa hela ya kijola.
He. He.
Kuna sherehe ya kijola sijui na mchango, ulikataa, kwa hiyo unanuniwa.
Eh. Eh. He.
Hiyo haki upewi.
Upewi, nakwambia upewi, nakwambia akupi, nakwambia.
Kwa kuna namna ya hivi vitu kuwa vinaangaliwa kwa upana.
Mm.
Wenye mamlaka ambao wanaweza wakasaidia hivi vitu, kuwe na elimu ya kutosha, sawa?
Eh. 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 Kabisa, kabisa.
Jamii iwe na elimu ya kutosha kwamba kuna vitu hizi ni haki za mwanaume, anatakiwa azipate
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Na yani hatuzingatiwi sisi, tunachukuliwa kama ni mtoto yule alokuwa anaenda kujitegemea tu atajua mwenyewe lake lake.
mwenyewe, kafia mbele.
Wakati na sisi tunahitaji tuangaliwe.
Sawa, hiyo ni haki ya kwanza tu, lakini sawa bwana.
Mm. Ndiyo.
Haki ya pili, huyu mwanaume anatakiwa kusikilizwa, japo naye anasikiliza, lakini anatakiwa kusikilizwa.
Mm. Eh. Ah. Kwa siku hizi hatusikilizwi.
Sio mwanamke wewe ndio una kipato kikubwa kuliko mwanaume, basi wewe unataka hadi maamuzi ufanye wewe.
Mm. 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 Eh. Eh. Kaka, siku hizi hatusikilizwi. Yaani kwa nini tufiche fiche? Watu wanakufa kwa mengi. Hatusikilizwi kaka. Tena wewe huna hela.
Inabidi tusikilizwe.
Sasa.
Sisi ndio viongozi. Yaani sisi tusikilizwe, alafu wao watoe kama ushauri.
Siku hizi wao wanasikiliza sana mashoga.
Wewe usikilizwe ndani.
Wewe usikilizwe. Mfano, aambiwa huko umeyavuruga vuruga. Anakuja nalo hilo.
Yeye anatiki.
Anaamini hivyo hivyo. Umeona hapo? Wewe kila ukijitetea hakusikilizi. Hakusikilizi. Anaamini wapi?
Haki ya kusikilizwa.
Mm.
Mwanaume ana haki ya kusikilizwa.
Mm.
Msikilize, shaurianeni.
Eh.
Vitu vitaenda vizuri.
Na kuna mambo mengine tunaenda kuongea huko, hatukutakiwa kuongea huko.
Hata amani inakuwepo.
Lakini sasa ukimwangalia mwenzako yule wa ndani.
Ili nikimpa hatochukua.
Mm. Kabisa, unamwangalia yule pale mwenzako wa ndani. Sio wa kuongea naye kitu.
Hata nikisema sitosikilizwa.
Hey. Unamwambia wewe, acha mikopo, acha vikoba, acha hivyo vikundi. Sasa yenyewe unaacha nyumbani, kwanza haitoshi.
Afu hiyo hivi hiyo hela ya kuwa wanacheza mchezo, wanasijioneka kwenye kikoba, inakuwa inatoka wapi?
Mm. Eh. Hiyo kitaalamu hiyo ni hela yetu.
Kwa sababu kwa mwanamke ambaye anafanya kazi sawa, si ana kipato, au anafanya biashara sawa, ana kipato.
Ndio. Eh.
Ila kwa hao sasa ambao wapo tu nyumbani.
Mm. Hiyo hela yako ile.
Na hao sasa ambao wapo tu nyumbani ndio unakuta yupo kwenye michezo mitano, majina matatu matatu.
Eh. Mm. Eh.
Pesa inatoka wapi?
Ile ndo hela yako ile.
Ile inatoshaje kufanya vitu vya ndani? Inatoshaje kugawa na kwenye michezo?
Sasa pale unapoacha pale nazi Bukujelo, kule anaenda kupewa 500.
Bado hii pesa ni ndogo, hii pesa nyingine huwa inatoka wapi?
Basi anaongwa.
Ndio jibu.
Anaongwa. Kwa hali ya kawaida matumizi yetu haya. Wewe unaongeza. Unatoa wapi? Unaongwa.
Tujaribu kuangalia wanaume wana vitu vingi, wanafanya vitu vingi, lakini kuna baadhi ya vitu nyinyi wanawake mkiwa mnatujazia, yani huko ni kutujazia vitu.
Mm. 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 Yeah. Eh.
Kuna unipi tendo la ndoa, sawa?
Eh. Mm.
Unisikilizi, umeelewa?
Ndio.
Wewe ndio unataka upawa, yani umwamba ndio unautaka wewe.
Yani wewe ni ndava.
Unanipa sababu za kuanza kuangalia nje.
Eh. Pumziko la moyo wangu naenda kuliweka wapi?
Lakini sasa kuna unyanyasaji. Hii kunyimwa tendo la ndoa yenyewe ni unyanyasaji, cha kwanza.
Unyanyasaji huu. Eh.
Kuna watu wanapigwa, kuna wanaume wanapigwa na wake zao.
Eh. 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 Mm. Kabisa.
Kitendo cha mwanamke unafunga mlango, Mumeo alale nje, au unafunga mlango wa chumbani mumeo alale sebuleni kwa sababu tu mmegombana, ni unyanyasaji.
Mm. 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 Ndio kabisa. Sasa wewe hapo pa kwetu wote, si ndio? Hapo kwetu unanifungia mimi.
Unanifungia nilale sebuleni?
Maana yake sasa anataka kamtafute mtoto mwingine.
Umeona? Huo ni unyanyasaji.
Eh.
Na kama watakuwa hawalifahamu hilo, tumepata elimu kidogo, tumeelezewa lile dawati la jinsia lile la kwetu wote.
Mm. Ndio. Eh. Eh, bwana we. Sio la kwenu peke yenu, si ndio hivyo?
Nimekutana na jamaa, tutaenda kumuona kwenye comments pale.
Eh.
Nilikutana na jamaa nikamfungulia kodi kidogo.
Mm.
Sisi wanaume tunaambiana, nikamfungulia kodi nikamwambia lile dawati lile sio la kwao peke yao, lile la kwetu wote.
Mm. Eh. Eh. Ewa. Eh.
Kwa hiyo hivi sasa kama wewe ni mwanaume au wewe ni mwanaume ambaye unaishi sehemu ambayo kuna mtu au kuna mwanaume unajua ananyanyasika, analetewa manyanyaso na mkewe labda au mpenzi wake, dawati ndo sehemu sahihi ya kwenda kushtaki.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ah. Sawa.
Mwanaume unanyanyaswa na mkeo, unafanyiwa vitu vya ajabu, usikimbie familia.
Mm. Mm.
Usikimbie familia, usikimbilie kwenda kuchukua maamuzi magumu ya kujinyonga au kufanya nini, ukanywa sumu.
Eh. Mm. Mm.
Usichukue hayo maamuzi. Sehemu sahihi ni dawati.
Ndio.
Ukifika pale utasikilizwa na utaambiwa hatua gani ya kufanya, lakini pia utapata ushauri, si ndivyo?
Mm. Ya kufanya. Sawa sawa. Mm.
Iko hivyo. Sawa, mimi nadhani kwenye upande wa nafasi ya mwanaume, haki zake, lakini pia wananyanyasikaje wanaume, mizigo gani wanazidishiwa, majukumu, umeelewa?
Mm. Eh. Ah, yeah.
Nadhani hiyo tumeliweka sawa.
Yaani eh.
Sasa kama kawaida kutoka ubaoni ubao ulisoma wiki hii nafasi ya mwanaume katika familia
Eh. Yeah. Mm. Ndio.
ikoje, na tukaomba mawazo ya ndugu zetu.
Mm.
Uzuri ni kwamba si wanaume tu, mpaka wanawake pia na wenyewe wanachangia kwenye kikao chetu.
Yeah. Ndio.
Sawa bwana.
Eh.
Na hiyo nadhani tusiwabanie, tuache.
Eh. Eh. Si wapo ndani, si wanayaona eh.
Tuache. Anaitwa Ibrahim Luambo, yeye akasema ugumu wa maisha na kutokubaliana na hali ndio unawafanya wanaume wengi wanakimbia familia.
Mm. Kabisa. Wanawake siku hizi wanaongeza bajeti ndani.
Lakini ugumu sio wa kuukimbia.
Mm.
Yaani wewe kama mwanaume sasa ndio unatakiwa sasa usimame, useme hii napambana nayo iishe hii.
We, kuna kusimama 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 unachoka.
Hapana, wewe unatakiwa upambane.
Kaka hujakutana na vyuma wewe.
Ugumu wa maisha haleti yeye.
Mm.
Ugumu wa maisha ina maana ni mfumo ambao uko nao, haukupi, hauingizi.
Eh.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie mfumo gani utanifanya mimi nipate familia ikae sawa.
Eh. Mm. Mm.
Sawa bwana.
Sawa.
Mwingine anaitwa Aishan Makeki, mwanadada huyu, mwanamke, anasema mwanaume kwanza atabaki kuwa mwanaume.
Eh. Eh. Mm.
Sawa. Mwanaume kwanza atabaki kuwa mwanaume katika familia na ndio kiongozi wa familia.
Mm. Mm.
Apewe heshima sana.
Aisha Makeki.
Aishan Makeki, tuje ajengewe sanamu huyu.
Mm. Kabisa.
Sawa bwana.
Eh.
Apewe heshima sana, maana hupambana sana kuangalia familia yake.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Yaani apewe heshima ya ufalme.
Mm.
Mimi ni mfalme kaka.
Aisha Makeki.
Mimi ni mfalme kaka.
Mm. Eh.
Anasema apewe heshima ya ufalme.
Mm.
Kwa nini wanaume wanakimbia majukumu yao?
Mm.
Jibu ni kuwa wanaume wengi katika familia wanataka usawa.
Mm.
Pili, wameathiriwa na utandawazi.
Mm. Mm.
Athari nyingine anasema ni ushoga.
Mm. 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 Ndio.
Kashakuwa shoga, hawezi tena kaa na familia, anakaa na familia.
Eh, maanake si anaona tena Wako jinsia sawa ndani.
Wanaume wengi kujiingiza katika madawa ya kulevya, uzembe wa kufanya kazi, wakipata wenza wapambanaji huwatupia mizigo yote.
Hapo. Kwa kumbe
Yaani wewe sasa ukiwa na mwanamke ana kipato, unaona aha,
Tunapenda kulelewa kitonga ganda la ndizi.
umeelewa sijui.
Kwa hiyo ndio maana na wao wanakaza.
Kwa ukimpata huyo wewe unaona watoto watasomeshwa, watafanya nini, na ukirudi tena na nyumbani unachukua na kilichopo nyumbani tena.
Mbona kuisha?
Umeelewa sijui?
Unaona tayari
Sawa. Aisha Makeke anamalizia, wanatafuta pesa lakini wanazigawa katika majukumu mengi zaidi. Sababu nyingine hiyo ya mtu kukimbia majukumu ya nyumbani.
vijumba vidogo vidogo vile.
Pesa inapatikana lakini sasa inabidi iende kwa Aisha, iende kwa Aisha, iende kwa Fatuma, iende sijui kwa Priska.
Ukigawanya sasa. Mzigo hautoshi.
Sawa bwana. Nyumba zinakuwa nyingi kuliko uwezo wetu.
Alwata King Mswati.
Anaitwa Aisha Makeki.
Sije unakuwa King Mswati.
Asante sana, asante sana Aisha Makeki. Comment zako ni nzuri.
Kabisa.
Umejaribu kwenda upande wetu kututetea kidogo, lakini pia umejaribu kutukumbusha kwamba kuna hapa mnakosea. Asante sana. Ndio.
Hapa tunaye Lydia Mbiki.
Ndio.
Lydia Mbiki yeye anasema hivi, cha kwanza, wanaume wa siku hizi hawapendi kufanya kazi.
Cha kwanza hicho.
Wanapenda mteremko sana.
Yale yale.
Lakini pia wanachagua kazi. Wakumbuke kuwa kazi zipo, ajira ndio hakuna.
Kazi zipo za kufanya na zitaingiza hela.
Ila ajira ila ajira ndio hakuna.
Sawa.
Umeona huyo nani? Huyo Lydia Mbiki.
Lydia.
Tunaye hapa mwingine Afande Ali.
Afande.
Huyu polisi kabisa.
Askari.
Mkuu wa kituo.
Ndio. Kamwagika.
Huyu bwana akasema mkuu wa kituo cha Msamba.
Sawa.
Upungufu wa akili unaosababishwa na hali ngumu ya maisha. Hakuna mwanaume mwenye akili timamu na uwezo wa kiuchumi akaikimbia familia yake kisa majukumu.
Tumeelewana hapo wanaume. Afande amelimwaga.
Huyo Afande Ali.
Kama una akili timamu, uko vizuri kiuchumi, na afya yenyewe, si ndio? Na akili, afya nini? Huwezi kimbia familia. Unakimbiaje familia?
Kwa kuna afya ya akili hapo.
Huwezi kimbia nyumbani.
Kuna afya ya akili.
Umeelewa? Sawa. Amos Fashion anasema wanawake wengi wamekosa maadili na athari hasi za utandawazi ndio kichocheo kikubwa cha familia nyingi kufarakana na wanaume kutelekeza familia kwa sababu ya wanawake kukosa hekima. Basi kuliko yani, anasema wanawake kukosa hekima kabisa kuliko ambavyo ilikuwa mwanzoni. Yaani wanawake wa sasa hivi wamekosa hekima.
Wamevurugika.
Amos Fashion sio mimi.
Huyo nani huyo?
Anasema wanawake wa sasa hivi wamekosa hekima.
Wamevurugika. Maana wamemegwa na wamechukuliwa na utandawazi.
Ehe. Lakini huyu wa mwisho anaitwa Shabani Morgan. Anasema hali ngumu ya maisha, wengine huruka yao, yani wengine kinachowapelekea wakimbie familia, wanakimbia nyumbani, huruka yao wao wenyewe, lakini wengine ujana mwingi sana, lakini wengine ni wao tu hawajatulia. Tunarudi pale pale kwa afande, akili. Lakini akili inaweza kuvurugwa na hapo hapo ndani.
Nafikiri inavurugika ndani, afya ya akili inachomokea hapo hapo.
Hapo hapo ndani panaweza paka.
Wewe unaishi na kiumbe chenye akili, halafu hauna kimoja.
Ndio.
Unavyo vitatu nje.
Ndio.